Wa usalama, kuna majeshi imetoka Somalia, mahali inaitwa Jubaland, wamekuja mahali inaitwa Mandera, wamekuja na mabunduki ile kubwa kubwa na magari mapickup inaitwa technicals. Ile bunduki wanabeba askari ya Kenya ya kawaida ya AP na polisi wakiona wanatoroka. Saa hizi wako Mandera, three quarters of Mandera wamechukua. Shida yangu sio hiyo. Shida yangu ni kwamba mbona response ya wa security agency ijakuwa swift? Territorial integrity of the Republic of Kenya ni jukumu la president. That one you can't delegate and you cannot blame anybody. President Ruto, that one is your responsibility. You cannot allow even an inch of Kenya to be interfered with. Na juzi mimi niwaambia kwamba wacha kufungua mipaka, watu wakuja kuchukua vitambulisho kiholela, wakasema Natembeya hataki Wasomali wapeane vitambulisho. Mimi si kusema Wasomali wa Kenya wanyimwe vitambulisho. Nilisema kwamba wale wageni ambao wanatoka kule nje wasikubaliwe kupewa vitambulisho. Sasa hawa wakora wamekuja Kenya, ile siku jeshi itaenda kule itapata hawa wakora wote wako na vitambulisho. What is going to happen? Watasema wametoka Somalia ama watasema ni watu ya Kenya? Nao kufika kule hakutakuwa na tofauti. Sasa utawafukuza warudi Somalia ama utawashika walete kwenye seli za Kenya? We do things very casually without looking at the consequences. At the end of the day, Somalia itasema nao hawa watu ni wa Kenya, wako na vitambulisho yenu, is an internal insurrection. What are you going to say? Every policy decision that the government makes on behalf of Kenyan people, it must be well thought out.